Kwanza naomba nichukue nafasi hii kama walivyosema wenzangu, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Tumekutana hapa kwa kazi moja tu, uzinduzi wa kitabu chenye historia kubwa kama tulivyoeleza cha klabu kubwa Afrika, klabu ya Young Africans Sports Club. Ndugu Rais, unakumbuka ulimwalika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aje kuungana pamoja na wanayanga kwa ajili ya kuzindua kitabu hiki. Lakini kutokana na uwepo wa majukumu mengine mengi, Mheshimiwa Rais amenituma mimi nije nimwakilishe kwenye tukio hili. Kama ilivyo kawaida, leo tulikuwa na shughuli Ikulu Dodoma. Mheshimiwa Rais alikuwa anapokea taarifa ya haki jinai. Wakati namuaga kwamba lile tukio limefika, amenituma salamu nyingi sana kwako wewe na uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wanayanga, na amewatakieni kila laheri kwenye uzinduzi wa kitabu hiki. Lakini kama mlivyokumbuka, tulikuwa vile vile na makamu wa rais kwenye shughuli ile pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Viongozi wote hawa wanawatakieni kila laheri na wanawapongeza kwa mafanikio makubwa. Sasa kabla sijaendelea, naomba nichukue nafasi hii na mimi niseme kwamba leo inaandikwa historia mpya kwenye klabu na vilabu vyetu na uwanja wa michezo hapa nchini kwa kuandikwa kitabu kilichobeba historia nzuri na muhimu ya klabu kongwe hapa Afrika na hapa nchini kwetu. Kama ambavyo wote tunaingia kwenye historia kwa mara ya kwanza kushuhudia kuzinduliwa kwa kitabu hiki, na mimi bila shaka ninaingia kwenye historia ya kuwa mgeni rasmi wa kwanza kwenye uzinduzi wa kitabu kama hiki. Binafsi najiona mwenye bahati kubwa kushiriki kwenye tukio hili muhimu. Mheshimiwa Rais anao wasaidizi wengi, angewatuma hao, lakini namshukuru Mungu na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunituma mimi nije niungane pamoja na ninyi, na mimi niungane na wengine. Historia hii inapoandikwa, bila shaka mahali fulani jina langu litatajwa. Asanteni sana. Ndugu wana michezo, kama mnavyofahamu, historia inazo faida nyingi. Miongoni mwa faida za historia ni pamoja na kutusaidia kujua mambo ya baadaye, mambo ya kule tulikotoka, ili tujipange kujua yale yanayokuja. Inatusaidia kuandaa njia za kupambana na changamoto tulizopitia na kuboresha zaidi ili kupata mafanikio yasiyokuwa ya kubahatisha. Tumeelezwa hapa na waliopita kwamba klabu ya Yanga pamoja na mambo mengine imepita kwenye milima na mabonde mengi. Maana yake ni kwamba yale ambayo yalikuwa kama changamoto wakati wa historia, basi tuyaone sasa ili tujilinde na changamoto hizo kutokea baadaye. Lakini pia historia hutupa hamasa ya kufanya na kukamilisha jambo fulani. Kwa mfano, ukijua historia ya mambo makubwa yaliyowahi kukamilishwa au kutanguliwa na watu wengine katika kazi, basi unapata hamasa ya kufanya kazi kubwa zaidi ili uweze kupata matokeo makubwa zaidi. Historia vile vile inatusaidia katika kufanya maamuzi juu ya jambo fulani. Waswahili wanasema mti ukiwa na mizizi dhaifu, ukipigwa na kimbunga kidogo au mafuriko kidogo, hauwezi kustahimili, matokeo yake utaanguka ama kung'oka. Kujua historia ni kujitengenezea mizizi imara itakayokufanya uwe madhubuti wakati wa changamoto, ili changamoto itakapotokea basi using'oke ama kuangushwa. Klabu ya Young African imeanzishwa muda mrefu. Tumeambiwa leo ni miaka 89. Katika kipindi chote hicho, klabu hii imetengeneza historia na rekodi kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wa soka, klabu hii ya Yanga ina rekodi ya kutoa mataji mara 30 katika ligi kuu ya Tanzania bara, mataji 8 ya kombe la shirikisho la TFF katika msimu wa mwaka 2022-2023, na timu hii maarufu kwa jina la timu ya wananchi imepeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kucheza fainali za kombe la shirikisho la CAF na kurudi nyumbani na medali ya mshindi wa pili. Historia hii kubwa ambayo imeletwa na klabu iliongeza vuguvugu la kutafuta, imeongeza vuguvugu la Watanzania kupenda michezo na kushiriki michezo wakati wote. Kipekee kabisa, ndugu Rais na wanayanga wote, nichukue nafasi hii tena kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye mchango wake mkubwa kwenye michezo kwenye nchi yetu hautiliwi mashaka na awaye yote.
Waliotangulia kusema, Mheshimiwa Waziri na wengine, kwamba bajeti aliyotenga ni kiashiria kimojawapo kwamba yeye kazi yake amefanya, kazi imebaki kwetu. Yeye amecheza pasi yake, ni sisi kujua pasi tunapeleka wapi. Nawatakieni kila la heri wana Yanga, lakini na vilabu vyote hapa nchini. Ndugu washiriki, wakati yanazungumzwa maneno hapa, moja ya jambo ambalo nililifurahisha sana ni rais wa TFF. Rais wa TFF wakati anazungumza hapa amefurahishwa sana na kitendo cha timu ya Yanga